Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Choice Sport, karibu kwenye exclusive interview na mwanachama na shabiki wa Young Africans, lakini kwa upande mwingine tayari yeye huwa ni mwalimu wa mpira, kwa hiyo tunaweza tukazungumza naye kama shabiki, lakini pia kwa namna nyingine tunaweza tukazungumza naye kama mwanachama wa Young Africans. Jimmy Kindoki, mwalimu wa soka, huyu hapa anapiga miguu miwili, kulia kushoto, kimweka anakaa vizuri bana. Ndugu yangu Jimmy, karibu sana bana, karibu, sogea hapa hivi kidogo. Kwa mchezo wa jana mmeibuka na ushindi ugenini, niambie Young Africans walikuwa bora wapi na Club Africain mliwawini hasa wapi kwa jinsi ulivyotazama mpira, kwanza kama mwalimu?
Unajua sisi kama wanachama kwanza tumepokea kwa furaha kubwa matokeo ya jana na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla. Tumeelewa kwamba kweli tuliwatuma watu sahihi, wameenda kuipambania nembo Yanga na sasa wamerudi na ushindi. Si umenielewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiniambia Yanga ilikuwa bora sehemu gani, mimi naweza nikasema Yanga ilikuwa bora kwenye kila idara. Tuliwazidi Waarabu almost kila sehemu. Yaani ilifika hatua Yanga ulikuwa unaweza ukashindwa hata kuiita Yanga ukaita yani labda timu ya taifa ya nchi fulani hivi. Si umeelewa kwa namna ambavyo ilikuwa inapambana, lakini yote ni kwa sababu alikuwa anataka kurudisha furaha ambayo kwa wanayanga itaka kutoweka hapa katikati baada ya kupata mfululizo wa matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri sana kwenye mechi za kimataifa. Mimi nilijaribu kuzungumza kabla ya mechi, niliwaambia wanayanga wenzangu, hebu tutulie, tuwape nafasi ya mwisho wachezaji wetu ili waende wakatupe kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Na kweli leo hii wachezaji wametupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na sisi tunawashukuru sana, tunasema much respect kwenu nyinyi wachezaji, saluti zote hizi tunawapa nyinyi kwa sababu kazi kubwa mlioifanya sisi tumeiona. Kweli mmepigania na jasho lenu tumeliona. Mwenyezi Mungu atawalipa pale ambapo mlipungukiwa. Lakini niseme Yanga jana ilikuwa kama Manchester United ya mwaka 1988, sorry, mwaka 1998. Manchester United ambayo ilicheza na Bayern Munich kwenye fainali ya UEFA, kama unakumbuka, Manchester ilikuwa imeshatanguliwa goli moja, si ndio? Lakini baadaye wakafanya comeback na wakaweza kuongeza goli la pili ndani ya dakika 1.5 zikapigwa goli mbili. Kwa ile spirit ya upambanaji, spirit ya uchezaji ya wachezaji wa Manchester United ndio jana nilikuwa naiona ile spirit kwenye wachezaji wangu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi niseme tuna furaha wana Yanga, na kweli unaona sasa hivi kila unapopita ni kijani na njano, wengine wamechelewa kuamka, wengine wamechelewa makazini. Tuwaombe hata mabosi kutoka kwenye taasisi mbalimbali wawaelewe wafanyakazi wao ambao watakuwa wamechelewa siku ya leo kwa sababu wana furaha ambayo imepitiliza.
Kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Club Africain hapa nyumbani mlitoka sare 0-0. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakawa wanashutumu uongozi, wanawashutumu wachezaji. Pengine pia nimepita kwenye ukurasa wako wa Instagram, kuna baadhi ya watu umewaposti, wachambuzi wengine watu maarufu ambao wanafahamika. Unadhani kitu gani hasa kiliwafanya wakawa pop vile tofauti na labda matokeo yaliyopatikana uwanjani? Je, labda ni kweli wanachama wa Young Africans au mashabiki baadhi ya Young Africans wanaipenda matokeo kuliko timu yenyewe?
Unajua watu wengi sasa hivi wanafuata upepo, umeelewa? Wachambuzi wanafuata upepo, mashabiki wanafuata upepo, wanashindwa kuelewa tafsiri sahihi maana ya mpira wa miguu ni nini. Mpira wa miguu una matokeo ya kushangaza sana, lakini ndio hivyo, kinachotokea kile ndio kilichotokea na ndio tulichokuwa tunawaambia kwamba kinaweza kaja kutokea kitu kama hiki. Tusiwe wepesi wa kumaliza maneno, tuwe wepesi kwenye kuhifadhi au kuweka akiba ya maneno. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Mimi niseme tu sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga tumewasamehe wale wote ambao walikuwa wanazungumza maneno machafu, maneno ya dhiaka, waliojipa uungu mtu, umeelewa, kwa ajili ya kuidhihaki Yanga, walioamini kwamba hatutafanikiwa, hatutavuka. Sisi tumewasamehe. Lakini tunachowaomba ni kitu kimoja, isijirudie tena, na watumie hii mechi kama funzo kwamba mpira wa miguu una maajabu yake, una matokeo ambayo wakati mwingine unaweza usielewe nini kimetokea. Wasiwe watu wa kumaliza maneno.
Stephane Azizki alikuwa akilinganishwa na Chama, wengine wakasema Yanga ni kama vile waliuziwa mzigo wa online, yani Stephane Azizki hana mchango wote kwa Young Africans. Siku ya jana ndo kama vile amekuwa mmoja wa watu ambao wamesaidia kwa Young Africans kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa sasa hivi ukimtazama kiwango cha Stephane Azizki na alivyokuja, kuna mabadiliko yoyote kwake?
Unajua, kwanza kumlinganisha Azizki na Chama ni kuto mtendea haki au kuto mheshimu Azizki, mchezaji ambaye profile yake ni kubwa kuliko mchezaji yoyote anayecheza kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania bara, si umeelewa? Kwa hiyo watu tu wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuweka ule mzani ukae sawa, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa kuliko mchezaji yoyote, lakini ndo mchezaji ambaye mpaka sasa Kwenye vilabu hivi kwa sajili zilizofanyika, huyu ndo amerudisha kile ambacho walichotumia kusajili, kwa sababu ameweza kurudisha goli ambalo tunaita goli la thamani dhidi ya watani zetu, lakini jana ametuingiza makundi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anacheza kwa determination ya kuitafutia timu yake ushindi na sio kufurahisha jukwaa. Huyo unayemzungumzia zamani alikuwa it's okay mzuri, lakini sasa hivi ameshuka, uwezo wake ni mdogo sana, uwezo ukamlinganisha na Azizki. Azizki ni mchezaji mkubwa sana. Sisi tunaweza tukasema Azizki kwa sasa hivi ni kama unavyoona transformer inavyogawa umeme, inavyo supply umeme, inapokea umeme mkubwa na kuupoza, inapokea umeme mdogo na kuuongeza. Ndio kazi ya Azizki, si umenielewa? Sasa huwezi kumfananisha na Chama ambaye Waswahili wanasema akili ni nywele, yeye amezinyoa.
Bwana, hapo hapo mimi napenda kukazia kwa sababu nafahamu wewe pia ni mwalimu. Baada ya mchezo wa kwanza pia Club Africain walisema Nabi ni kama mbinu zimemuishia hivi. Wewe kama kocha ukimtazama, ni kweli mwalimu Nabi mbinu zimemuishia za uwanjani kwa sasa amebakiza mbinu labda za ligi kuu soka Tanzania bara peke yake na si kimataifa?
Nabi ana vitabu vingi sana. Nabi ana vitabu vingi, na kwa wataalamu wa soka ambao wanafuatilia mpira mzuri wa Nabi watakubaliana na mimi kwamba Nabi mpaka dakika ziishe zile 90 ndio unaamini umemfunga, kwa sababu kadiri mchezo unavyozidi kuendelea na yeye anakuja na kopi nyingine ya kitabu, anakubadilishia mpira katikati ya dakika 90 zile au katikati ya mchezo. Kwa hiyo ndio maana huwa anawasurprise watu wengi. Ameshindwa kufungwa hapa ndani ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya vitabu alivyokuwa navyo. Kuna wengine wanashindwa ku unlock zile kodi ambazo Nabi anazo. Nabi niliwahi kumsikia mwenyewe anasema, si umeelewa? Yeye ni mtu ambaye anatengeneza animations mbalimbali anapokuwa kwenye uwanja, si umeelewa? Yaani timu yake au mchezaji anaweza akamtumia tofauti na watu wengine wanavyofikiri. Unaona sometime Azizi anamtoa pembeni, sometime anamweka kati, watu wanachanganyikiwa. Kumbe Azizi anaweza kaa ni namba 10 lakini anacheza pembeni kulingana na animation ambayo Nabi yeye mwenyewe ametaka. Huyu akicheza huku, watu wengi na akili yao wote watahamia huku, katikati patakuwa kweupe, si umeelewa? Kwa hiyo watu hawafahamu vizuri falsafa ya mpira wa miguu ni nini. Wanaongea kwa miemko, wanaangalia zaidi matokeo ya muda ule na kuanza kumshutumu kocha. Mtu anayemlalamikia hivyo hata elimu tu ile ya grassroots level ya education ya mpira wa miguu hana. Lakini unakuta ndio wa kwanza kushutumu Nabi hafai. Mimi niliwaambia wana Yanga, kuwepo na Nabi maana yake anakuhakikishia kwamba una uhakika wa kukusanya vikombe vyote vya ndani. Tutaangalia wenzetu wako wapi. Muda huo nina uhakika watakuwa wanatafuta ruti za kwenda Kibaigwa, ligi washatolewa kule. Sisi tunatafuta ruti ya kwenda kuitafuta nusu finali. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wavumilivu, tusiwe wepesi wa kuumizwa na matokeo. Tuamini kwamba mpira una matokeo ya aina yake ya kustaajabisha, lakini tuna mwalimu mzuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hapa ndani hamna mtu wa kutusumbua. Na huku tulipo sasa hivi tuna uwezo wa kufika mbali zaidi.
Simba ni Yanga nichague wewe kama mwalimu.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hawana kitu. Si umeona? Usiongee vitu vingi. Wewe si umeona mwenyewe kilichotokea. Huwezi ukacheza na Big Stars ambayo thamani yake ya kile kikosi ni kubwa kuliko wao.
Kwa hiyo
Big Stars wana wa Brazil ndio wamevunja rekodi. Nadhani hiyo ndio timu ya kwanza kuona wa Brazil wengi. Umeelewa? Katika timu hizi za ngazi ya klabu. Umenielewa? Kuna muda nilikuwa naangalia kwenye benchi tu pale unaweza ukasema tuko World Cup. Au unaona pale Brazil, Argentina, si wapi? Yaani unaona kabisa kuna hapo watu wanajua mpira. Angalia watu walivyolamba nyasi jana. Sisi tunaweza tukaendelea na ratiba zetu sawa, wao wakaendelea kupotea. Alafu baadaye wakija kupimwa wenyewe utawasikia bwana msimu huu tena. Ya.
msimu tena Yanga mnaondoka na
Sasa nani atatuzuia? Kama wanayemtegemea ndio huyo anazuiwa na Singa.
lakini pia nataka wewe kama mwalimu na mchambuzi wa soka kwenye hizi adhabu ambazo zimetolewa na TFF pamoja na shirikisho la Tanga. Je, ni sahihi ingawa sheria wanasema ni sahihi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kusema kwamba
Sasa hii nakupa dakika moja kwamba si kila kitu lazima kila siku tuwe tunalalamika. Wakati mwingine tuheshimu kanuni na taratibu zilizowekwa, kwa sababu kwanza wengi wetu hamzisomi wala hamzijui, ila ikishatokea adhabu ndio mnakimbilia kwenye kusoma. Kwa hiyo inawezekana kuna kanuni nyingi bado zipo watu hawazijui, ila siku akiadhibiwa mchezaji watu wataenda tena kuzisoma na kuja kulalamika. Wangekuwa wanazijua wasingelalamika mapema. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vipo vinatokea, wachezaji ni binadamu, wanafanya makosa, wana mapungufu. Kama imetokea hivyo wameadhibiwa, isitokee, tuvumilie, mechi tatu sio nyingi. Siamini kwamba Chama na Azizki ndio peke yao wao wanategemewa kwenye vilabu. Wachezaji wengi wamesajiliwa wanaweza kwa matokeo.
Sana pamoja sana mwanangu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.